Okay guys, welcome back, welcome back. Wacha nikuonyeshe gari zingine. Tuanze na hii Toyota Hilux. Toyota Hilux, look at that. Toyota Hilux.
Lazima uuze. Lazima kulipa miezi 3. Huwezi kosa kuuza.
Toyota Hilux.
Huwezi choma.
Ndio hiyo.
Kuuza gari kama
So hii ni gari ya 2015, fully loaded, unaipata na 2.55.
na umeuza zako mbili.
2.55. 2.55. Kuna haja nifungue hapo. Look at that man. Check hiyo gari. Hii ni buy and work. Buy and work. And this is a Toyota Hilux. Toyota Hilux. Buy and work. Hii ni gari ya buy and work. Wacha nizunguke hiyo side ingine. Hapa nimejifinya sana. So ndio hiyo gari. Ndio hiyo gari. So hii, wacha nikufungulie hii side. Cheki gari. Iko poa manze. Manual, gari ni ya biashara hii. Hii unanunua inakubebea bebea vitu na nini. Very very clean. Cheki ndani, very very clean. Lock on. Fully loaded. 2.55. 2.55 unapata hiyo gari. 2.55 unapata hiyo gari. So hii ni gari ya biashara, hii ni buy and work. Huko nyuma kuna place unaweza bebea kitu, but hivyo ndio kunaenda. Then tukitoka kwa hiyo,
By the way, kamera yako inatoanga aje na hii weather? Unajua mimi sikumiangi yangu ikiwa hivi.
iko sawa. Hii si unaona?
Hii weather kuna nini
Si unaona hata kwa hii weather iko tu sawa. Haina.
Hii yako ni X4. Sasa yangu ni X4. Imagine mimi.
Na mbona ama umeweka settings gani?
Wallahi nitakutafuta, hebu nisaidie namba.
Juu unajua X4 usipoweka settings poa inakuwa na ufala sana.
Next Sunday nitakuletea. Eh.
Hata mimi yangu nilirealize juzi kuna setting huwa naweka mbovu.
Eh.
Lakini ukiweka tu setting mzuri hata kwa giza una shoot.
Eh. Wacha.
Usiku una shoot.
Wallahi mpaka nimefikiria hata kunini.
Si ndio hii? Si ndio hii iko tu sawa.
Eh, hapa naona iko sawa. Mpaka nimefikiria ku trade in sasa.
Hapana, X4 iko sawa. Lakini setting X4 kama hujajua settings inakuanga noma sana.
Wallahi nitakuletea yangu nisaidie.
Next Sunday mimi uko hapa every Sunday.
Eh, nisaidie na kushtua next Sunday na
Sawa, chukua tu. Hii poa sana.
07
Nika kamera eh.
Nika kamera jo.
Kanakaa ni kamwecheche.
Haka ni mambo serious.
Ukiona kana kaona jo.
Iko sawa.
29 53 29 80.
29 53 29.
Although yangu sahi iko off, juu na record isisumbue, but nishtue tu dakika kidogo nitakuwa nimeasha.
Oh. Sawa, ni save Nelson ile ya
As in huwa naeka Nelson ama Nelly mchoraji ya YouTube yenye utajua tu. Sawa, acha niendeleange hivi.
Sawa, haina ngori.
Haya. So hapa kuna Toyota Premio. Hapa kuna Toyota Premio. Toyota Premio, look at that. Ni ya 2013 fully loaded, unaipata na 1.28. 1.28. Oh, huko ndani. Sitakuchukua. Usijali, sitakuchukua, naonyeshana tu hapo mbele.
It's okay. No problem.
Okay. Ndio hiyo gari. Acha nikuonyeshe nyuma. There is a madam there, sitaki kumsumbua. Mtu akiwa kwa gari umsumbui. So kuna hii Toyota Premio. Premio, what do I have to tell you? Gari moja mzuri sana. Hii ni gari moja poa sana. Nakumbuka tuko Jamhuri Car Bazaar. Unaona hiyo barabara? Ndio ile Talanta Stadium iko pale inajengwa. Okay. So hii ni gari fiti sana. Very clean. Very clean. Hiyo. Acha 1.28. Niaje? Tuonyeshane hii kidogo tu. Haya. Kuna hii Toyota Succeed hapa. Toyota Succeed 1500 cc unaipata na 800. 800. Hii ni gari ya biashara. Gari ni ya biashara. Hii ni gari ya biashara, Probox ama Succeed. Kama unataka gari ya kukuchapia biashara ndio hii, buy and work. Buy and work clean, 800 peke yake. 800 only. Nyuma imefungwa. 800 peke yake unapatana na hii gari. So changamka, na kwanza iko na mataa kwa boot, boot lights. Iko na boot lights hapo unaona. So changamka kujia hii gari. Unaona bench seats, boot space ni kubwa. Kumbuka kawaida ya Probox ama Succeed, boot space ni kubwa. Hii ni gari ya biashara, buy and work. Buy and work. So changamka
Yeah, unaona huyu.
kujia hiyo gari.
Uko na namba yake?
Hii imewekwa bei. Niaje? Ah. Ni wewe. Mr. Karis, niaje?
Fiti sana.
Uko aje man?
Mimi niko poa.
Si leo nionyeshane hii gari yako.
Sawa. Tulionyeshana.
Shane hii gari ni kama sijaionye, nikiwa huku sipatanangi na wewe, na last time ilikuwa nionyeshane nikaenda betri ikaisha.
Wangu. Sio hii ni nyingine sasa.
Oh, hii si ile ilienda.
Ile ilienda.
Oh. Si wacha nionyeshane hii kidogo.
Onyeshana.
Haya, kuna nguruwe hapa. So this one Toyota Townace 209 unaipata na 650 peke yake. Sorry. 650 peke yake unapata hiyo gari 650 only. Sitawasumbua, sitawaonyeshana, msijali.
Haina mambo.
Ambia tu huyo alini nyuma kidogo.
Lean kidogo mama.
Hivyo tu, hivyo tu kidogo tu.
Hivyo. Lean kidogo. Bana, tunafaa tukule mbuzi siku moja bana.
Si ndio? Tutapanga. Nakuonyesha hapa nyuma. Hata nitakuja yard pia. Nitakuja hapo yard.
Kuja tu kama iendi bado.
Tuchanga, unajua saa hii sasa venye kamera niko nayo, hata subscriber wamepanda, views ni mingi. Nitakuja kuonyeshana zenye uko nazo.
Sawa.
So ndio hiyo gari. Huyu anakuanga na yard pale, anaitwa Karisa, anakuanga na yard pale Kangundo Road. So changamka kuja uchukue hii gari. Changamka kuja uchukue hii gari. Aha, ndio hiyo. Aha. Uko na gari ingine huku?
Sasa hii niko na gari ingine pale Lexus.
Na wapi iko?
Utaiuza. Iko pale kwa ile mti.
Ile ya huko ama hii?
Kiza. Ona pale kwa huyu jamaa anaandika nini?
Oh, pale.
Anaandika makaratasi. Kuna Lexus iko hapo KX.
Hapo. Sawa. Sawa. Wacha nafika huko.
Ya U, si ya UN ya, hebu enda utaiona tu hapo, iko hapo.
Safi, safi.
Hebu cheza kwanza hiyo ni pesa papo. Alafu niambie.
Sawa.
Ona kwa hiyo mti tu. Huyo jamaa anaandika hapo.
Nimeshika.
Ya black Lexus. Sawa.
Haya. So guys, kuna hii Toyota Hilux. Acha nikuonyeshe hii Hilux ya 2011 2500 cc. Unaipata na 1.88. 1.88. So hii ni gari ya biashara pia. Unanunua unaweka pale transport. Kwanza hii ni single cab. Unainunua unaiweka pale. Unainunua ni aje? Poa. Unaona, very clean. Very, very clean. Gari ya biashara hii. Gari ya biashara, unaona? Hii ni gari ya biashara, one of the best pickups you can buy. Hii inahamisha vitu, inabeba mabati, inabeba mbao, inabeba nini, kila kitu. So changamka kuja uchukue hii gari if interested. If interested, ndio hiyo gari ya biashara. Nishakuonyesha bei.
Acha kuonyesha bei. Acha kuonyeshe tena. Ndio hiyo 1.88. Okay. Haya. Tukuja hapa, kuna hii Mitsubishi RVR. Ni aje? Kuna hii Mitsubishi RVR. Hii gari ya 2010. Na ni cheap 1.28, sikuwa natarajia hivyo. 1.28, 1800 cc. 1800 cc. Hii gari power windows, iko na push to start ignition, I hope unaiona. Iko paka na pedal shifters bana. Na hii ni automatic kama kawa. Aya, wacha uone another beautiful thing. Hii gari iko na panoramic sunroof, unaona mbele hadi nyuma. So hapo una panoramic sunroof ukiendanga. So hii iko na 157,000 kilometers, that is the mileage. Iko na alloy rims kama kawa. Look at that, very clean. Very clean. Unaona hiyo roof? Sunroof bana. So remember guys, tuko Car Bazaar. Juu kuko very very dull. Hadi mimi mwenyewe nasikia he, cheki venye nakaa guys. So mnatuma kitu bana kusupport channel kama kawa. Tuma kitu support channel mtu wangu, alafu tuone ni aje. Huko ni hiyo barabara inaenda hivyo, ndio hiyo. So kuja uchukue hii gari if interested. Na remember my number is 0729 53. My number is 0729 532980. Tuma kitu hapo, support the channel, alafu mambo itakuwa fiti. Kuna wase support channel, mtu kama Moses Njeri. Kuna jamaa anaitwa Moses Njeri. Huyu jamaa unitumia so moja every week. Sometimes hata anatuma mara kadhaa kwa wiki. A very huge supporter wa hii channel. Nashukuru tu sana. So changamka kuja uchukue hiyo gari. Changamka kuja uchukue hiyo gari, unaona? 1.28. Haya. Tukitoka kwa hiyo tunaenda kwa gani? Kwa hii nguruwe. Kuna nguruwe iko hapa hivi, gari ya biashara. Gari ni ya biashara. Gari ni ya biashara. Gari ni ya biashara. Hii ni Toyota Townace nguruwe. Toyota Townace nguruwe. Unaipata na 695. 695. Kuna jamaa hapa nyuma anatembea, anaenda anarudi. Sijui shida.
Kwa insurance iko hapo.
So Toyota Townace, hii ni gari nilikwambia unafanyaje? Tuseme uko pale Tao, unauzanga electronics, eh? Uko na shop inauzanga ma washing machine, air fryer, washing machine, air fryer, cookers, TVs, home theaters, sound bars. So ukitaka kudelivia mtu, wacha kufungia mtu TV ya 85 inch unamfungia kwa nduthi. Hapana. Nunua gari kama hii, utakuwa unambebea hapa, unamdelivia kitu. Unaweka hapa washing machine, unamwekea hapa cooker, TV hapo katikati, una deliver. Ukifika hata wanaona wewe uko professional. Unaona, wanakurecommend kwa watu wengine. Haya, ukiwa pale mtaani wewe unapikanga mandazi. Unapikanga mandazi. Ni mandazi. Unapikanga unaona huko juu ndege. Ndege ni kuenda ni inaenda imetoka Wilson hapo tama imetoka wapi hiyo? Unapikanga mandazi, unafanya deliveries, donuts nini. Nunua hii gari itakudelivia. Okay? Toyota Townace ni gari mzuri sana. This is the automatic version. Reliable. Hii mpaka uko na alloy.
Alloy rims. Unaona venye kuko magari zingine zimeanza kwenda home, lakini lazima nikuonyesha hizi magari ama vipi? Hivyo ndio kunaenda. So changamka, chukua hii Toyota Townace. Chukua hii Toyota Townace ikufanyie hiyo shughuli. Hii unaweza fanya naye deliveries. This is a good vehicle for deliveries. Unasikia? If you are after deliveries, this is a very good vehicle, as you can see. As you can see, this is a very, very good vehicle. Okay? Na iko reliable pia. Iko very reliable. So 695 peke yake, surely. Unauza uko na biashara ya mamilioni, kununua gari ya 695 ni nini? Nunua hiyo ikuchapie hiyo biashara. Hii ningekuonyesha hii, lakini unaona hii imeandikwa reserved, inamaanisha kuna mtu ashalipa hiyo. So that one I won't show you. Acha nimalize na hii Honda Vezel. Kuna hii Honda Vezel ni ya black stock, Honda alloy rims. Hii ni ya 2015 non hybrid, unaipata na 1.78. 1.78. This is hii ni tamu. Iko na, unaona traction control hapo, power windows, fabric seats, very clean interior, very clean interior. Now one thing you should know is that Honda Vezel is one of the iko mpaka na eyesight. Unaona eyesight hapo juu. Honda Vezel is one of the best. Unaona inafunguliwa hapa kando kaa Nissan Juke. Nissan Juke ndio kuwa na hiyo swag. So iko na check hiyo leg room. Wow. Hapa unakaa hadi mtu mwingine anasimama. So Honda Vezel is one of the most reliable vehicles you can buy. Very, very reliable. Very, very reliable. Unajua mimi, unaona venye nyinyi mnakuanga mmeamini Toyota as the most reliable. Mimi kwangu genuinely I believe Honda ndio inakuanga na the most reliable vehicles kwangu. That is my personal opinion. You may agree or disagree with it. It's all good. Sisi wote ni wa Kenya ama vipi? But Honda kwangu I feel like inakuanga na reliability moja fiti sana. Just the way Wakenya wanaamini Toyota, mi naamini hivyo Honda. Honda ni brand inakuanga na very, very reliable vehicle. So this is an automatic. An automatic. Alafu hii gari iko na design fulani, ona. Unaona hii venye inakuja, ikifika hapo inaingia huko ndani. Ndio dere, hizo vitu zote zikuwe zimeface dere. That is a unique stuff. Aya, ona ndege. Ndege ndio hiyo inaenda penye inaenda. So ndio hiyo gari Honda Vezel. Honda Vezel. Acha nikuonyeshe tena. Ndio hiyo. Halafu kuna hii Toyota Axio hapa. Sijakuonyesha Axio of late. Of late sijakuonyesha onyesha Axio. So there's this Axio here. Hii ni gari ya 2012, 1500 cc, unaipata na 970 peke yake. Kumbuka Toyota Axio is one of the most reliable vehicles you can buy pia. Axio gari moja fiti sana ndio hiyo. Iko na fabric seats. You can see it has been maintained well. Iko na power windows. Hii ni Axio. Sihitaji kusema mingi. Hii ni gari hakuna siku hata moja itaikuwa na wewe mahali. Hata uko unaenda ushago, hata uko unaenda Ol Kalou, hata uko unaenda Kakamega, hii ni gari haitaikuangusha. Unaona? Haitawahi, it will never fail you bana. Very reliable vehicle. One of the most reliable vehicles. So, unaona? One of the most Reliable vehicles you can buy. Ndio hiyo fabric seats ndani, very clean, very very clean. So changamka kuja uchukue hii gari if interested. Si nimekuonyesha bei 970. So unaweza bargain uambie huyu mtu uko na 850, unaona? 970 unapata Axio. Axio ni gari moja reliable. Hii hata ikikwama unaipaka kaluma ikiendelea na kazi. Gari moja fiti sana, unaona? Very very reliable vehicle. A very very good deal, unaona? Ndio hiyo 970 peke yake. And then ai, hapa kuna blue Mercedes-Benz E250. Gari ya heshima. Hii ni gari ya heshima. Hii ni gari ya heshima. Ukiangalia hizo gari zingine zimepangwa zikifuatana zikifuatana, lakini hii unaona inaachiwa space. Juu hii ni gari ya heshima. Hii ni mheshimiwa. So hii ni Mercedes-Benz E250. Ni gari ya 208 fully loaded, unaipata na 1.85. Acha nikuonyeshe tena. 1.85. Unapata hiyo gari na 1.85. Iko na blue efficiency. Gari yenyewe ni blue in color. Iko na mirror winkers. Check it. Check it. Mercedes-Benz. Ai, hey. Power windows, memory seats. Iko na memory seats guys. Alafu hii ni Mercedes-Benz. German technology nani. Iko na leather seats, look at that. Na hizi ni stock leather seats. Hapo chini ya leather unaweza weka vitu zako mbili tatu hapo. Hey, you see? Very clean. Very clean. Look at that. Ona, iko na steering controls hapo. Automatic. Gari iko fit hii. Hii. Ai, mtu wangu. Alloy rims kama kawa. Of course this is a Mercedes-Benz. I will expect Mercedes-Benz ikuwe na rims za mabati. Unakaribishwa na Mark. Mercedes-Benz nani? German technology. Gari za heshima. Mercedes-Benz ni gari za heshima. Unaona hii gari? Hii gari ni ya kitambo kidogo because unaona ni KCK, lakini unaona hii gari ukienda upark next to mtu amenunua Toyota Premio latest, which is more expensive than this, hii utapata heshima mingi bado kuliko mtu wa Premio. It is what it is. So Mercedes hukuja na heshima yake. Mercedes-Benz huwa inakuja na heshima yake. Ona tu. Very clean. Very, very, very clean. Okay? Changamka ukuje uchukue hii gari. Very, very, very clean. Yeah. Achomoka? Oh. Yeah, so ndio hiyo Mercedes. Ndio hiyo Mercedes. Nilikuwa nataka kuonyesha hii Axio lakini sijui anachomoka. Oh, naweza onyeshana? Nimefikiria unatoka.
Nje
Oh, okay. So, wacha tumalize na hii Axio. Wacha tumalize na hii Axio. Hata betri yangu imeisha. Kamera inanionyesha betri low. So hii Toyota Axio, gari ya 2015 manual 1.43. So kama ulikuwa unataka Axio, Axio nishakwambia ni gari moja very reliable, lakini manual ndio hii gari. Nishakwambia mimi si wa manual. Unaona gear ndio hiyo. Rungu ya Moi iko hapo. Iko na power windows, mirror controls, clean unit. Cheki.
Kuna gari unaangalia tu hata kiti unajua hii ni gari imemaintainiwa vizuri. So clean unit, Axio nishakwambia gari reliable. When it comes to reliability, buda, hii gari utaenda nayo hadi Turkana. Hii gari utaenda nayo hadi off-road. There is a reason kwa nini, unajua kwa nini hii gari is the most stolen vehicle in Nairobi. Unajua Toyota Axio is the most stolen vehicle in Nairobi. Ni kwa sababu inapendwa na kila mtu. Gari moja reliable sana. Cheki huku. Huku kumbuka Talanta Stadium iko hapa. So gari zinapita zikikoroga. So gari moja smart sana hii. Gari moja smart sana, Toyota Axio. Toyota what? Axio. So this is a manual version. Mi nilikuambia mi si wa manual, mi ni mtu wa automatic. Walisema mwanaume kama hauendeshi manual inafaa uvae dera. Ni sawa tu. Hata mkinitusi nitavaa tu dera, haina shida basi. Lakini mi ni wa automatic, mi si mtu wa manual. Tuko 2026, I feel like kushinda nikichange change gear is too much work. Na hapa unaona nikaa ukinunua hii gari unaongezwa kuni, huenda upike githeri. Oh, but it is on a lighter note. Hiyo side ingine wanakata miti ndio wapanue barabara. Anyway, so ndio hiyo gari. Changamka kuja uchukue hii Axio, gari moja fiti sana. That being said guys, remember my number is 07. My number is 0729532980. My number is 0729532980. Contact me anytime. Pia tuma kitu hapo, that is my M-Pesa number. Tuma kitu support channel, hizo ndio unipea bundles na bado ndio unipea fare ya kukuja huku. So that being said, wacha nimalizie hapo. Wacha nimalizie kwa hiyo Axio na hiyo Mercedes. Kwa hiyo Axio na hiyo Mercedes. Ni aje? See you on the next one. Bye bye.